Lau kama ningalikuwa na hekima, ha? Lau kama ningekuwa nayo hiyo. Kundi la kwanza ambalo ningependa kusema nalo ingekuwa ni wazee, na kwa sababu wazee wanapenda hekima, basi ningaliufunua mdomo wangu hivi nikasema kwa hekima, na ninajua wazee wangefurahi. Lakini hekima hakuna. Hekima imefarakana pamoja na mimi, jinsi nilivyoitaka sana, ndiposa ikakimbia mbali sana na mimi, imefarakana pamoja nami, nadhani imejificha chini ya bahari huko. Aha, kwa hiyo wazee mimi sina neno pamoja nao. Hekima niitoe wapi mimi? Niitoe wapi hiyo ya kusema pamoja na wazee? Kwa hiyo wazee sina neno nalo hata kidogo. Hata kama ningekuwa na hiyo hekima nisingesema mbele ya wazee hata kidogo, abadan asilani nisingesema. Lakini mimi neno langu ni juu ya vijana. Madhali kijana unanisikia, hiki ndiko kipindi cha kujikusanyia nguvu. Aha, hichi ndio kipindi cha kujikusanyia nguvu, kwa sababu kinakuja kipindi kiovu kuliko kipindi kingine chochote. Zama za uovu zinakuja ambao vijana watapetwa petwa misili ya ngano. Utapetwa petwa kijana, na atakuwepo wa kukutetea wala kukusaidia. Na naona lundo, ni kama mmeshaona hivi, naona lundo la vijana wakiwa tayari wamekwisha athiriwa na maradhi tandavu ya propaganda. Ehe. Vijana wenyewe kwa wenyewe watahitilafiana, wataumana wao kwa wao. Wao kwa wao watahitilafiana kwa sababu ya propaganda hivi, na tofauti yao kubwa itakuwa si katika matatizo ya msingi. Tofauti yao kubwa itakuwa juu ya mavazi wanayoyavaa. Wengine vijana watakuwa wamevaa mavazi haya, wengine watakuwa wamevaa mavazi yale, wakaletewa janja janja, wakahitilafiana wenyewe kwa wenyewe. Matatizo yao ya msingi ni yale yale, kwamba wote hawana kazi, wote wana elimu, wote wanazungumza lugha moja tu hii Kiswahili wanazungumza tu wote, lakini itapita janja janja hivi watahitilafiana. Kwa hiyo itabaki akiba chache sana ya vijana. Kutakuwa kuna vijana akali, akali ya vijana ambao wanaweza kusema kwa jahra, akali ya vijana ambao wanaweza kusema kwa fusuli, kwa mustakabali ya taifa hili la Waswahili. Itakuwepo akali ya vijana wenye hekima watakaokaa katika buruji kwa manufaa ya nchi. Wengi sana watakuwa wamekwisha kuathiriwa na maradhi tandavu haya ya utandawazi. Kwa hiyo lau ningalikuwa na hekima ningaliweza kusema zaidi, lakini hekima imefarakana nami, haipo mbali na mimi. Nami sichelei kusema kwamba mimi si adinasi, na muniruhusu nijinaki kwamba japo kwa sekunde chache nijinaki kwamba pia mimi si Afkani. Si adinasi na wala si Afkani. Ni mwendo wazimu tu, na yeyuka kila mara nikiuweseka kwendo wazimu, ndio nimepata haya ya kusema. Kwa hiyo kijana, kaza moyo kitanzi, fanya ima faima, vinakuja vipindi vya ubaya, uovu mkubwa zaidi kuliko sasa. Neema itapunguka, duara la utashi litapungua, nguvu za mwili zitapungua, kumbukumbu nayo itaenda ikipungua. Kwa hiyo mzee mmoja anaitwa mzee Paulo, alikuwa ni profesa, anamwambia kijana wake Timoteo, mwanafunzi wake, anamwambia maneno haya, nami ninakuambia yashikilie kidinindi. Anamwambia hivi, hata nitakaporudi, huyo profesa anamwambia mwanafunzi wake, hata nitakaporudi ufanye bidii katika kusoma, ufanye bidii katika kuonya, na ufanye bidii katika kufundisha. Amsihi sana yule bwana mdogo. Halafu tena anaenda mbele anamwambia hivi, usiache kuitumia ile karama njema iliyomo ndani yako ulioipata kwa kuwekewa mikono na wazee. Sawa, kama kijana hivi, fanya jitihada katika kusoma, ujikusanyie nguvu, maana vinakuja vipindi vya uovu ambavyo utapetwa petwa kama ngano, na kuambia hivi, hautakuwa na nafasi katika ulimwengu huu na ule ujao. Hatatokea kukusemea abadan aslan, na kipindi hiko cha uovu hata angetokea nani akeme watu hawataweza kumsikiza. Sasa mimi nimekupa tahadhari hiyo, na ndugu Mswahili, hasa kijana unanisikiza, hiki ndio kile kipindi cha kujikusanyia nguvu. Aha, soma sana, tafakari sana, ili upate hekima na maumbile yake. Maana maumbile ya hekima ni tafakari zenye uketo. Maumbile ya hekima ni subira.
Maumbile ya hekima ni mkururo wa fikra zenye jazanda za ukuu. Hayo ndiyo maumbile ya hekima. Sasa ama sivyo, utakuwa goigoi katika fikra, goigoi katika mwili, mwili wako utakuwa adeade na maradhi tandavu ya usasa, maradhi tandavu ya utandawazi na propaganda yatakuathiri pakubwa. Unasema nazungumza mwenda wazimu huyu anazungumza kitu gani? Ndio. Ndio. Kwa hiyo narudia kusema mimi si adinasi wala mimi si afkani, ni mwenda wazimu tu nayeyuka nikiweseka kiwenda wazimu. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir. Mpaka wakati mwingine nayeyuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Naam.